Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa siku ya leo, msikilizaji wangu mpendwa, nataka kusema kwamba tutakalokumbushana ni kuhusiana na ndoa zetu. Imenilazimu mara kwa mara kueleza habari hizi za ndoa, sawa na maombi ya baadhi ya ndugu zetu wanataka kufahamu kwamba kwa njia zipi zinaweza kuimarika ndoa. Kwa hivyo katika ukumbusho wangu wa siku ya leo ninasema miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kudumisha ndoa ni kutotafuta dosari za mwenzi wako, na kama utadiriki kutafuta dosari za mwenzi wako, basi hiyo itakuwa ni sumu katika ndoa. Kwa sababu gani? Hakuna mtu aliyekamilika. Kwa ajili hiyo basi nisome aya hii anayosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu ajtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmu wala tajassasu. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi, na wala msipelelezane. Katika sura ya 49, surati Al-Hujurat, aya ya 13. Ndugu zangu wapendwa, kwa kawaida ya maumbile Mwenyezi Mungu kila mmoja amemuumba akiwa na sifa zake mzuri, lakini pia kuna udhaifu wake fulani anao mtu huyo. Kwa haraka haraka tukiangalia katika muonekano wa juu juu tu tunaona kuna watu wengine ni warefu sana, tunaona watu wengine ni wafupi sana, tunaona kuna watu wengine ni wanene sana na watu wengine ni wembamba sana. Tunaona watu wengine viungo vyao fulani fulani ni vikubwa, aidha pua, na wengine viungo vyao ni vidogo. Wapo watu wasemaji sana, yani wakianza kuongea ni balaa tupu. Lakini hata hivyo wapo watu wengine ni wakimya sana, mpaka mtu unaweza kusema huyu haongei labda. Wapo watu wanaoonyesha hasira, yani hawachelewi kukasirika. Na wapo wengine ni waelewa, wanaelewana watu haraka sana. Kuna wengine tunaona ni weusi, wengine wana rangi ya wastani. Wapo watu ambao ni walaji sana wa chakula, lakini wapo wanaokula chakula kidogo sana. Kwa hiyo tofauti hizi orodha yake, yani kuhusiana na aidha sifa njema na dosari alionayo mtu, orodha yake inaweza kuendelea zaidi na zaidi kuonesha jinsi gani watu walivyotofautiana kimaumbile na kihuluka. Kwa hivyo kama nilivyotangulia kusema kwamba kama mtu yeyote yule, awe mwanamke awe mwanamume, akaanza kupeleleza ili ajue dosari za mwenzi wake, mtu huyo anataka kuifikisha pabaya ndoa yake. Wanaume na wanawake wengi wanazo dosari ambazo tumezitaja hapo kwa kuonyesha kwamba wengine warefu, wengine wafupi. Hizo ni dosari za nje tu, hatujachunguza dosari za ndani. Lakini matumaini ya kila mmoja kati ya mume na mke, kila mmoja anapenda kutafuta mwenzi aliyekamilika, asiye na dosari hata moja. Ndugu zangu wapendwa, matumaini ya aina hiyo si sahihi. Kwa sababu gani? Hakuna uwezekano wa kumpata mwanamke au mwanamume anayeonekana kama mtu aliyekamilika. Yaani hii ndio inapelekea sasa kumchunguza mwenzi wako. Ukihisi tu kwamba pengine mtu fulani hana mapungufu, tayari unaanza hisia hizo kuzileta kwa mwenzi wako, ukamuona mwenzi wangu ana dosari hii hii hii, na baadaye unazichukia na kutafuta mtu ambaye hana dosari sawa na akili yako. Hivyo ikiwa wanawake watatafuta dosari za waume zao, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na dosari, basi bila shaka watazipata dosari. Vile vile wanaume wakiamua kutafuta dosari kwa wake zao, pia watazipata. Kila mmoja katika hao anaweza kuona dosari ndogo na akaamua kuikuza kwa kushughulika na jambo hilo hadi kiwango cha kuwa kipingamizi kabisa kisichovumilika katika ndoa. Dosari hizo zinazofuatwa zinaweza kuchukua nafasi ya sifa zingine zote za mume au mke, na kutokana na kuzikuza basi inapelekea kila mara wanaume wanawalinganisha wake zao na wanawake wengine, hivyo hivyo wanawake wanawalinganisha waume zao na wanaume wengine. Yaani kila mmoja kwa upande wao wanazalisha kitu fulani moyoni mwao kinachomuongoza mtu aone kuwa mwenzi wake kutokana na dosari alizonazo hafai kuwa mwenza. Hivyo kuona walio pembeni ndio wanaume wanaofaa au wanawake wanaofaa katika dhana yao, dhana ambayo haiafikiani kabisa na wake zao au waume zao. Kwa hiyo utakuta kila mara wanandoa wanalalamika kuhusu dosari ndani ya ndoa zao. Katika hali hiyo, mwanamume mtafuta dosari kwa mke wake au mwanamke mtafuta dosari kwa mume wake anajifikiria kuwa na bahati mbaya sana kuoana na mtu mwenye madosari mengi, na hivyo anajikuta anashindwa kuendeleza maisha na mwenzi wake, na pole pole anageuka kutoka kwenye hali yao, wanageuka kutoka kwenye hali yao ya mwanzo na kuwa waume au wake wenye chuki kwa wenzi wao. Tabia ya aina hiyo ya mume au mke inaleta athari mbaya sana katika maisha ya ndoa, kwani yule anayeonekana kuwa ana dosari anaweza kuwa ni mtu mvumilivu sana ambaye anaweza kustahimili ujeuri wote huo, lakini upo uwezekano mkubwa kwamba atafedheheshwa hadi na yeye atakuwa na kinyongo kwa mwenzi wake. Hali hii inawezekana ikawatumbukiza wanandoa husika kwenye mabishano na kuelezana dosari za kimaumbile walizonazo. Mara nyingi tunaona katika ndoa nyingi sana, ikifikia katika hali hii, basi mabaraza huwa hayapotei. Tasikia huyu sijui na kutokana na dhana hizo watu wengi zimewapeleka kwenye maanguko makubwa sana. Inafikia leo hivi kwa kuhofu kumuoa mtu mwenye dosari au kwa kuhofu kuolewa na mtu mwenye dosari, watu wanataka kujaribiana. Tasikia kabla sijafunga naye ndoa, basi lazima upatikane muda wa kujaribiana miaka miwili mitatu, hali ambayo ni mbaya kabisa, kwa sababu huo ni uzinifu.
Kwa hivyo kinachotakiwa sio kujaribiana ili kuona kama mwenzako ana dosari au hana dosari, bali kinachotakiwa ni kutojihusisha kabisa katika kutafuta dosari za mwenzi wako. Utakapoanza kutafuta dosari za mwenzi wako, basi ujue unahatarisha kabisa kuvunja nyumba yako. Kwa hivyo kama mwanamume ataanzisha kutoa dosari, kueleza dosari za mke, basi na mwanamke naye ataanza kueleza dosari za mwanamume, hali ambayo itakuwa inakosa kabisa maelewano, na matokeo yake wote wawili wanadharauliana na maisha yao yanageuka kuwa na mlolongo wa ugomvi na mabishano. Kwa hivyo ama wataishi katika mateso makubwa wakiwa pamoja, au ili kukwepa mateso hayo wataamua kuachana. Na katika hoja zote mbili hizo, wanandoa hao ni lazima watapata hasara, hususan ambapo hakuna uhakikisho kwamba ndoa nyingine inaweza kuthibitisha. Yaani kwamba leo unaweza kuachana huyu uliyemuona kuwa na madosari, ukataka kuolewa na mtu mwingine, au ukataka kuoa mke mwingine ambaye unadhani kwamba hana dosari, lakini ukakuta kumbe kuna dosari nyingi zaidi ya zile za mwanzo. Utalazimika kuachana na huyo, utaenda kwa mwingine, utaachana, basi maisha yako yatakuwa mabaya tu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, jambo hili ambalo Mwenyezi Mungu amelieleza kwamba wala tajasasu, wala msipelelezane, ni neno fupi sana, lakini limezunguka maana pana sana, yani limekusanya vitu vingi sana katika kuleta amani. Leo hivi hata ujirani mwema, ili uwe una mapenzi ndani yake, lazima majirani wasiwe wa kuchunguzana. Lakini kama itatokea jirani anamchunguza mwenzie kwamba leo amekula nini, au leo anavaa nini, leo anaenda wapi, leo anafanya nini, ujirani huo utavunjika mara moja. Hata maofisini, kama bosi wa ofisi akaanza kumchunguza sana, kutafuta dosari za mfanyakazi wake, bila shaka atamkuta na dosari na atamuondoa katika kazi hiyo, lakini ajue kwamba hatampata asiyekuwa na dosari. Kwa hiyo hii wala tajasasu, wala msipelelezane, Mwenyezi Mungu ni kama vile anatuambia ili tuweze kupata mafanikio na maendeleo mazuri katika kila jambo, lazima macho yetu yafumbe. Ndugu zangu wapendwa, inasikitisha sana kuona kwamba wapo wanaume na wanawake wasiojua ubaya wa jambo hili. Kwa hivyo wanaleta ukaidi katika ujinga wao huo, na inawezekana kwamba wako tayari kuharibu maisha ya familia zao kwa jambo dogo tu. Sijui mume wangu kufanyaje, anataka talaka, au mke wangu una tabia hii. Familia zenu ndugu zangu, tusiharibu familia zetu kwa mambo madogo madogo tu ambayo yako nje ya uwezo wetu. Maanake maumbile ni nje ya uwezo wetu. Mwenyezi Mungu ndio muumbaji. Hakuna mtu anayejiumba yeye mwenyewe akaamua kwa makusudi kujiwekea dosari ambazo pengine hazina mvuto kwa watu. Mtu angekuwa na uwezo wa kujiumba yeye mwenyewe, bila shaka asingejiumba akiwa na dosari. Kwa hivyo kama utakuwa unamtenga mtu kwa sababu ya dosari, ni kama vile kukadhibisha umbile la Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu namuona ana makosa katika uumbaji, jambo ambalo linamletea hatari kubwa sana mtu mwenye fikra hizo. Kwa kweli jambo hili La kumpeleleza mwenzi wako ili kujua dosari zake linaweza kuonekana ni dogo sana machoni petu, au pengine hata mtu akaanza kucheka kwa dharau kusikia tunazungumza kama hivi, akasema labda mambo ya kuzungumza yamekwisha. Hapana. Au pengine akaona hakuna madhara yoyote yanayoweza kupatikana katika kumpeleleza mwenzi wako na kujua dosari zake. Lakini ukweli ni kwamba wapo wanandoa waliojaribu kuwapeleleza au tuseme kupelelezana dosari zao na wakaachana baada ya kugundua kuwa mwenzi wake pengine hata jasho lake tu lina harufu mbaya. Wapo wanawake walioachana na waume zao na kuondoka kabisa nyumbani kwa wazazi wao kwa sababu waume zao hao walikuwa wana dosari ndogo tu za kunuka mdomo kabisa. Mke akasuluhishwa na watu wengi wenye heshima zao ili arejee kwa mume wake, lakini mke akaendelea kushikilia msimamo wake huo huo kwamba hatakuwa tayari kurejea kwa mume wake yule mpaka atatue tatizo lake hilo. Kama mambo yalivyo, si kwamba wanawake wote wapo hivi. Wapo wanawake wenye akili, wenye ukweli na wenye utambuzi wa kutosha kwamba hawahatarishi ndoa zao na furaha zao kwa kukuza dosari za waume zao, lakini ni wachache sana katika dunia yetu ya leo, kwa sababu kila kona ukigeukia unasikia story tu za mume wangu yuko hivi, mke wangu yuko hivi. Hili ni jambo baya ndugu zangu. Sisi sote ni binadamu, kwa hivyo hakuna aliyekamilika hata mmoja, lakini tunaweza kuwa na sifa nyingi nzuri. Yaani ingawa tumeumbwa kwa madhaifu hayo, lakini pia mtu anazo sifa nyingi nzuri zinazovutia. Basi labda tunatakiwa kufuata maelezo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika kudumisha ndoa, kwamba mtu usitafute sifa nyingi sana za kukuvutia wewe ili umpende mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama kuna sifa moja tu ambayo unaiona kuwa ni bora, inakupendeza, basi mwenzi wako umpende kutokana na sifa hiyo hiyo. Hata kama sifa zingine zitakuwa mbaya, lakini kuna sifa moja tu ambayo wewe unapendezwa nayo, basi ishikilie hiyo hiyo, mpende kwa sifa hiyo hiyo. Kwa hiyo watu tukiwa tunafuata maneno hayo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuta tunanawirisha sana amani na furaha katika nyumba zetu, wala hatutazivunja nyumba zetu na kutengeneza jopo kubwa la watoto wa mtaa. Na bila shaka katika hilo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha maa sabirina, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wavumiliao. Kwa hivyo kila jambo, pengine dosari za mtu wako uliomchagua, Mwenyezi Mungu anataka akupime katika uvumilivu wako. Kwa hiyo ili uwe pamoja na Mungu hauna budi kuvumilia mapungufu hayo. Ndugu yangu mpendwa, kama unapendezwa na ndoa zetu na familia zetu, basi tujizuie sana kutafuta udhaifu wa wenzi wetu. Tusipoteze muda kuzifikiria dosari zao kuwa ndio muhimu sana kiasi ya kwamba ikatupelekea kuwalinganisha wenzi wetu na wanawake wengine au wanaume wengine ambao tumewabuni akilini mwetu. Inawezekana mwenzi wako awe na udhaifu fulani ambao haupo kwa wengine, lakini kumbuka kwamba wanaume wengine au wanawake wengine wanaweza kuwa na kasoro ambazo hazipo kwa mwenzi wako. Kwa hivyo ridhika na sifa zake, hatimaye utaona kwamba sifa zake zinazidi dosari zake. Yaani sifa zake zitazidi kuongoza kukuvuta wewe kuliko zile dosari ambazo umezipuuzia. Na zaidi ya hayo, kwa nini utarajie kumpata mtu mkamilifu ambapo wewe mwenyewe si mkamilifu? Unatafuta mtu mkamilifu ili hali wewe mwenyewe si mkamilifu. Kama wewe unajivuna kiasi cha kutosha kujiona wewe ni mkamilifu, hebu jaribu kuwauliza watu wengine. Jaribu tu kwa marafiki zako kujisifia uzuri wako ulionao, uone kama hutaambiwa kasoro zako ni hizi na hizi na hizi, zikajaa kibao mpaka ukahisi unaonewa. Lakini yote kwa yote, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna kitu kibaya zaidi kwa binadamu kuliko kutafuta dosari za watu wengine ambapo hawajali mapungufu yao. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ridhikeni na hao hao mliofunga nao ndoa. Kwa nini uanze kutafuta dosari zake? Kwa nini ukuze dosari ndogo? Kwa nini uharibu maisha yake na familia yako kwa ujumla kwa kitu kisichokuwa na mashiko? Kuwa na busara, acha fikira hizo potofu, puuza dosari za mwenzi wako na usizitaje mbele yake au nyuma yake. Zaidi zaidi, jaribu kubuni njia itakayomfanya aondokane na kasoro hizo, ikiwa ni zenye uwezo wa kuondoka mwilini kama zikifanyiwa jitihada ya kuziondoa. Yaani kama vile kunuka mdomo au kikwapa, au wale wanaume ambao wanawaona wake zao kuwa hawana sura za safari. Maana mtu unaweza kumpa talaka mkeo eti kwa sababu hana sura ya safari. Haina haja ya kutangaza kwa watu. Ulipomuoa ulimuona. Kwa jambo hilo unaweza kupunguzwa akili hata wewe unayezungumza hivyo. Maana utaulizwa kuwa ulipokuwa ukimuoa sura yake ilikuwa tofauti na hiyo unayoiona haifai, isiye na safari hiyo. Labda unaweza kuwa chanzo ni wewe, mbona ulivutika alipokuwa kwake peke yake? Labda wewe ukajifanya mjuaji sana, kujifanya kujua dini, ukaanza kumkemea mke wako kwamba makeup hii bidaa, ili hali alipokuwa kwake kwa hiyo makeup ukavutika wewe. Ndugu zangu wapendwa, raha ya ndoa ni kuhifadhiana dosari tulizonazo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi wanaume ni vazi kwao. Kwa hivyo tunapaswa kumfichia mwenzi wetu au kumfichia mwenzio dosari zake ambazo zikijulikana kwa watu, basi aibu zenu nyote wawili zitakuwa wazi. Kwa hiyo kama ni mume ndiye anayenuka kikwapa, basi mke asimwache mume wake anaenda kuchanganyika na watu wengine bila ya hata kumpiga pafyumu. Tena jitahidi wakati anafanya hivyo asimfanye ahisi kuwa pengine anafanya hivyo mke wake kwa kuwa anachukizwa na harufu yake, ndio maana anampulizia marashi hayo. Kwa hiyo umakini unatakiwa katika kuhifadhi dosari ya mwenzio, lakini pia kuna umuhimu mkubwa kwa mume au mke kuzijua dosari zako wewe mwenyewe na kujaribu kuzihifadhi mbele ya mwenzi wako. Maana kuna baadhi ya watu Wanaweza kujitambua kuwa pengine jasho la miili yao lina harufu mbaya au midomo yao inatoa harufu mbaya, lakini kama alizingatia kujiweka mwili safi, labda ni siku ya harusi tu, na baada ya kumalizika harufu ya manukato iliyoganda tangu siku ya harusi, ndio basi tena. Hii tabia si nzuri. Jaribu kutengeneza hali ya hewa ya uchangamshi katika familia yako na ufurahie neema za Mwenyezi Mungu. Na kipindi kingine, mtu kama ukijifahamu kwamba una dosari kadhaa, mwenzi wako anaweza kukukumbusha, ingawa kwa ishara, akasema, mume wangu nimesahau kupiga mswaki labda, lakini kumbe yeye alishapiga mswaki, ila anasema hivyo ili na wewe ukumbuke. Sio ndio unajifanya kwamba kapige wewe tu. Lazima ujue mafumbo pia kwamba pengine ameona aibu kukuambia moja kwa moja kuwa mume wangu kapige mswaki au mke wangu nenda kaoge. Kwa hivyo pia tunatakiwa kusomana sisi wenyewe kwa wenyewe kwamba kwa nini alete mazungumzo haya, labda itakuwa ananikumbusha. Kwa hiyo hapo hapo na wewe lazima ukumbuke kwamba sijafanya kitu kama hicho, na utekeleze na urudi ukae na mwenzi wako katika hali ya unadhifu. Kwa haya machache, msikilizaji wangu mpendwa, niseme Mwenyezi Mungu atujalie, asitufanye watu wenye kutafuta dosari za wenzetu, iwe katika ndoa, iwe katika kazi, iwe kwa majirani zetu na kadhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe kabisa na jambo hilo, kwa sababu ubaya wake unaonekana ni mkubwa sana kuliko faida yake. Basi ulikuwa na mimi katika kipindi hiki, ndugu yako katika Islamu, Al-Ustadhi Sefu Yasini Omari. Namba za simu kwa yoyote ambaye pengine ana la kuuliza au la kushauri, basi ni 0784 83 15 15. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.